Bwana asifiwe watoto. Bwana asifiwe tena. Amen. Haleluya. Amen. Ni asubuhi njema. Tumekuja tena kumshukuru Mungu kama walimu wa Sunday School Kitale Town. Tunasema ni asante kwa kila jambo. Tunasema ni asante kwa pastors wetu, tunasema ni asante kwa kanisa letu na kila jambo. Kwa hivyo himizo letu la leo inatoka katika kitabu cha Waefeso 6 mstari wa kwanza mpaka 4, but nitasoma tu mstari wa kwanza na wa pili. Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Bwana asifiwe. Mkikuwa pale nyumbani, heshimu wazazi wako, heshimu wakubwa wako. Ukiambiwa ufanye kitu unafanya, unafanya kwa upendo, unafanya kwa kila jambo ambayo wazazi wamesema. Na pia wazazi mnapokuwa nyumbani, tuwalee watoto wetu vizuri, tuwalee na adabu, tuwaoneshe neno la Mungu. Maana watoto wa Mungu, Mungu aliwaita akasema ya kwamba wacheni watoto wadogo waje kwangu. Kwa hivyo asubuhi ya leo tutaomba kwa ajili ya mnenaji wetu wa leo ambaye ni Ticha Mama Muriuki. Atatuletea wazo, atatuletea hadithi zetu. Mnamuelewa ya kwamba anapenda kutuambia hadithi. Kwa hivyo watoto tutamkaribisha ticha wetu vizuri. Tutamkaribisha aje? Watoto wamesema tutakaribisha flower, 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 flower drop. Tuombe. Asante Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunakushukuru, tunakuinua Jehova. Ni asanti kwa kila jambo, asanti kwa kanisa letu, asanti kwa pastors, asanti kwa kila jambo hata kwa nchi yetu Jehova. Tunakushukuru Baba, anapokuja Baba mbele yako, umtumie Jehova kama chombo. Maana wewe ni Mungu mwaminifu katika kila hali. Asante Yesu maana unaweza. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen.
Amen.
Karibu.
Asante. Asante sana Teacher Naomi. Nashukuru sana kwa nafasi hii. Naitwa Teacher Fridah ama Mama Muriuki kutoka AIC Kitale Town. Na tunashukuru Mungu kwa siku hii na asubuhi hii ambaye ameweza kutuleta ili tuweze kujifunza neno la Mungu kwa pamoja. Asante sana watoto kwa bidii yenyu ya kutaka kujua ama kujifunza neno la Mungu. Mungu awabariki sana sana sana. So, siku ya leo kuna mambo mazuri Mungu ametuandalia kama watoto. Na kabla hatujaanza ya siku ya leo, nataka kuwakumbusha ya wiki jana. Wiki jana tulikuwa na Teacher Monica ambaye aliwafundisha juu ya kushukuru. Kushukuru juu ya wale watu 10 ambao waliponywa ukoma, lakini akatuambia kwamba mmoja tu ndiye alirudi kushukuru. Na key verse yake ama memory verse ambaye alitufunza siku hiyo ilikuwa Zaburi 118 verse 28. Najua tunaendelea kujifunza na tujifunze kabisa hizo memory verses zote. Tutakuwa na siku ya zawadi, tukipeana zawadi kwa wale wote ambao watakuwa wameshika na kujifunza. So, siku ya leo pia kuna mambo mengine mazuri ambaye tunataka kujifunza ama Mungu anataka kutufundisha siku ya leo. Na siku ya leo tunataka kujiuliza hili swali, na baada ya kumaliza hili swali litakuwa limejibiwa. Swali linauliza ya kwamba ni nini tunaweza fanya kama watoto ili kufanikisha injili ya Yesu Kristo? Ni nini tunaweza fanya kama watoto ili kufanikisha injili ya Yesu Kristo? So, ili hili swali liweze kujibiwa, nataka tujifunze juu ya muujiza mmoja wa Yesu Kristo wakati alikuwa hapa duniani. Alifanya miujiza mingi sana, najua hata nikiwaambia mtaje, najua mtataja nyingi sana. Lakini nataka tuangalie mmoja tu ambao unapatikana katika kitabu cha Yohana mlango wa 6.
Ukisoma hapo, kuna wakati Yesu Kristo alilisha watu ama aliwapea chakula watu 5,000. Biblia inasema hivyo. Walikuwa watu wengi, watu 5,000 ni watu wengi, na aliweza kuwalisha, aliweza kuwapea chakula. So Yesu Kristo alipotembea, alipokuwa hapa duniani, watu walipenda sana kumfuata. Wa baba, wa mama, watoto walipenda kumfuata ili wasikie mafundisho yake, waone akiponya watu, waone akifufua watu. Na hata wakati huu watu tu walikuwa wamemfuata na wakaweza, Yesu akaona wako na njaa. Na katika kifungu hichi ama mlango huyu wa 6, nataka tusome mistari miwili tu. Nataka tusome mstari wa 8 na mstari wa 9 ili tuone, sababu mahali pale kuna mtoto ametajwa. Tuone ni mambo gani tutajifunza kutoka kwa huyo mtoto. Mstari wa 8 unasema hivi: wanafunzi wake mmojawapo Andrea nduguye Simoni Petro akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate 5 ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Bwana Yesu asifiwe watoto. Biblia inatuambia ya kwamba huyu mtoto alikuwa na mikate 5 na samaki wawili. Hizo vitu huyu mtoto si yeye alikuwa amejitafutia, lakini ninaamini mzazi wake, mama yake, sababu alijua huyu mtoto anaenda kufuatana na Yesu. So alimpea packed lunch, akampea hiyo mikate 5 na samaki wawili, ili akitembea mahali atahisi njaa akae chini akule mikate yake na samaki wake aweze kushiba. Lakini tunaona hapa kuna watu wameona hii mikate ya huyu mtoto na wakasema kuna mikate. So Yesu alipoambiwa kuna mikate, akaitisha ile mikate ya ule mtoto na hao samaki wawili. Sasa nataka tuone ni mambo gani ama ni mambo gani inajitokeza kwa kitendo ambacho huyu mtoto alifanya wakati aliweza kuitishwa hiyo mikate yake na hao samaki wawili. Tutajifunza mambo matatu ambayo inajitokeza kwa kitendo ambacho huyu mtoto alifanya. Jambo la kwanza ambalo tunaona kwa huyu mtoto, Biblia ya Kiswahili inatuambia ni mtoto, lakini ukisoma ya Kiingereza inamuita a boy. Kwa hivyo alikuwa mtoto mvulana. Si wavulana wako sawa? Wako sawa, Mungu awabariki. So jambo la kwanza ambalo linajitokeza kwa huyu mtoto ni kwamba alikuwa mtoto mkarimu. Alikuwa generous. Sababu wakati aliitishwa hiyo mikate yake, yeye alitoa akapeana mikate yake na ikaweza kutumika kwa kulisha hao watu wote. So alikuwa mtoto mkarimu, hakujali ni nani anakula, lakini alipeana yote. Na tukiona katika kitabu cha Matendo mlango wake wa 10 na mstari wa 4, kuna Mungu anafurahia watu wakarimu. Na kuna mtu mmoja hapo alikuwa anaitwa Cornelius ambaye alikuwa mkarimu, alikuwa anapea watu, anawalisha, anasaidia maskini, na Mungu akafurahia sana mpaka akambariki. So jambo la pili ambalo linajitokeza kwa huyu mtoto kwa kitendo ambacho alitenda, tunaona alipenda kugawa chenye alikuwa nacho, sharing without condition. Aligawa bila masharti. Yeye alikubali kupeana, alitoa hiyo mikate yake. Kama ni mwingine labda angesema nitawapea 2 nibaki na 3, lakini hapana, yeye alipeana yote yenye alikuwa naye ili watu wote waweze kulishwa. Hata hakuuliza aseme na mimi nikiwapea na nyinyi mtanipea nini? Hakuuliza, alipeana tu hivyo bila kuuliza swali. Kwa hivyo ni vizuri watoto tunapokaa, chenye uko nacho hapo gawa huyo mwenzako, huyo rafiki, huyo jirani, huyo hata mwenye ujui, gawa tu yeye. Labda ako na njaa, ako na shida, hana nguo, mgawe tu hiyo kidogo yenye uko na, mpe moja ubaki na moja.
Bila masharti. Wakati mwingine watoto kama ni jirani hapo, labda kwenyu wamepika chapo, unapea huyo mtoto jirani, labda ni Mary. Unampea chapo, unamkatia chapo, unamwambia Mary, na ujue siku yenye watapika kwenyu, we na utanipea. Sasa unapea Mary chapati kwa masharti, na utakaa ukisikiliza, wakati tu utasikia harufu kwa kina Mary ya chapati, utatoka nje. Na ukiona Mary atokezea, Mary asipotoka hata utamuita Mary, kuja tucheze. Na akikuja kitu ya kwanza unamwambia Mary, unakumbuka nilikupea chapo yangu, sio na utanipea. Hiyo ni kupeana na masharti. Mungu hataki, ama huyu mtoto hakutufundisha hivyo, kwa mambo yake hatuoni hivyo. Yeye alipeana bila masharti. Kwa hivyo sisi naye watoto tunahimizwa tugawe hiyo kidogo yenye tuko naye bila masharti. Fanya ukijua unafanyia Mungu. Pea hata hao watoto wenye wako kwa street, chenye uko naye gawa tu mmoja. Hata kama ni hiyo andazi unakula, mkatie tu, mpe. Wakati unampea alafu unamwambia Mungu anampenda, atakusikiliza. Lakini hebu imagine wewe unakula tu andazi yako ama miwa, alafu unaanza kuambia mtoto ati Mungu anakupenda. Unafikiria atasikia? Hawezi sikia. Na anataka ukimgawa ataona umempea, na kwa hivyo atakusikiliza. Jambo la tatu ambalo tunaliona kwa huyu mtoto ni kwamba alipenda kila mtu, alionyesha upendo kwa kila mtu. Najua ama naona mahali pale kulikuwa na wababa wakubwa, wamama, lakini yeye hakuuliza ati kwa nini au wababa na wamama wakubwa wakule yangu? Hapana, yeye aliwapenda tu wote vile walikuwa, na akakubali kupeana mikate yake na samaki zake ili wakule. Kwa hivyo alikuwa mtoto mzuri mwenye alionyesha upendo. Alifanya hiyo akijua anafanya kwa sababu ya Mungu. Kwa hivyo watoto tunapokaa kila wakati, saa zingine tunakutana na watoto wengine wenye hawajiwezi, labda hata nguo zimeraruka, na wewe kwenyu uko na nyingi, hata sanduku inashinda kufungika sababu manguo ni nyingi. Mimi najua siwe umenunua, lakini siongee na mzazi. Unamwambia, wa mam, kuna mtoto niliona hapo nguo yake imeraruka, si unipe tu moja nimpelekee, na Mungu atakubariki. Na huyo mtoto hata ukikaa chini umwambie Mungu anakupenda, atasikia. Hebu imagine sasa watoto vile tuko Sunday school hii ya A.I.C Town, tunasema tunaenda kuhubiria watoto wa street au watoto wa street, alafu tuende tu na tunafanya hapo, tunaanza kuimba, tunafanya nini? Unafikiri watatusikia? Hawawezi kutusikia, sababu wengine wako na njaa, wengine labda wanahisi baridi, hawana manguo. Lakini tukienda na mikate na masoda na majuisi tuwape, alafu tuwaambie Mungu anawapenda. Imagine watakaa chini na watusikie. Kwa hivyo mambo yenye tumejifunza kutoka kwa huyu mtoto tutilie maanani. Ya kwanza, tuwe wakarimu. Chenye tunaombwa ama yenye tuko naye tukubali kupea wengine. Ya pili, tupeane ama tugawe chenye tuko nacho bila masharti. Na ya tatu, tupende kila mtu, haijalishi yako namna gani. Na kwa hivyo siku ya leo key verse yetu ama memory verse yetu inatoka katika kitabu cha Wakolosai. Inatoka katika kitabu cha Wakolosai mlango wa 3 mstari wa 23. Wakolosai mlango wa 3 mstari wa 23. Na tutaisema tukiimba kwa wimbo. Nasema hivi: lolote mfanyalo lifanyeni kwa Bwana, lifanyeni kwa moyo, kama kwa Bwana wala si kwa wanadamu. Turudie tena. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kama kwa Bwana wala si kwa wanadamu.
Hiyo ni memory verse yetu ama key verse yetu ya leo, na tukumbuke tumejiuliza swali, ni nini watoto tunaweza fanya kufanikisha injili ya Yesu Kristo? Na tumeona huyu mtoto ametufundisha mambo matatu vizuri. Kwa hivyo hata sisi tukifanya hiyo tutafanikisha, na tuendelee kujifunza hiyo verse na Mungu atawabariki. Asanteni watoto, tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, we ni mwema, we ni mwaminifu. Bariki watoto hawa wanaposikia neno lako, wanapojifunza. Mungu, waendelee kushika neno lako na kulitilia maanani. Pokea sifa Mungu wetu katika kila jambo, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.